Tuna habari njema kwako wewe ambao unatutazama. Je, unafahamu kuwa unaweza kututazama kote duniani? Na ni rahisi sana kufanya vile. Hakikisha tu kuwa unaelekea kwenye Google Play Store na uweze kusearch Tandao Extra. Search Tandao Extra kwenye Google Play Store na uweze kuidownload. Na kumbuka kuwa mtazamaji, ukiweza kudownload Tandao Extra, hii ni app yetu mpya kabisa, utaweza kuenjoy vipindi vyetu vyote ambapo utakuwa unaipata free of charge kuanzia sasa. Cha kufanya, chukua simu yako, elekea kwenye Google Play Store, hakikisha kuwa una search Tandao Extra. Ukiweza kusearch Tandao Extra, hakikisha kuwa una download na una install kwa simu yako. Na umuhimu tu wewe kuweza kuwa na app hii ya Tandao Extra, utaweza kututazama popote duniani na utaweza kupata vipindi vyetu vyote live kwenye app yetu mpya ambayo ni Tandao Extra. Na kumbuka kuwa unaweza kututazama free of charge kuanzia sasa. Hakikisha umeidownload na umeinstall Tandao Extra, elekea kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download na utaweza kutupata live kote duniani. Na pia unaweza kutupata kupitia website yetu ambayo ni www.tandaomedia.co.ke. Karibu mtazamaji kwenye habari zetu. Jina langu ni Caroline Mugure. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kuwa kuanzia sasa maandamano hayataruhusiwa kwa vyovyote vile humu nchini. Mwandishi wetu Michelle Atamba anatufungulia dira kwa habari hiyo.
Akizungumza baada ya kufungua kituo cha polisi Kajiado, Kindiki amewataka maafisa wa polisi kuwakabili vilivyo wale ambao watakiuka sheria.
Toka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena, na hatutakubali mtu yeyote, na ule anafikiri ni mchezo ajaribu. We will not allow any violent demonstrations ever again in the Republic of Kenya.
Aidha, Kindiki amewaonya wanasiasa wanaoshinikiza maandamano kuwa hawatasazwa, kwani maandamano ambayo yamefanyika kufikia sasa hayajakuwa ya amani.
Na mwenye anataka kujaribu ajaribu. Nimesikia wengine wamesema wataendelea. Tuko tayari, kwa sababu sisi watu ya usalama hatuko kwa siasa. Sisi hatufanyi siasa. Siasa iko na wanasiasa huko, na wale wanataka kufanya siasa hatuna shida na hao. Enda pale, uza sera yako. Kama ukubaliani na serikali, sema hii mambo ya serikali mimi sipendi hii, mi kama ingekuwa ni mimi ningefanya hivi. Ikifika saa 12 uende nyumbani.
Alisema kuwa maandamano mengine huelekeza kwa kuvunja kwa maduka, kuharibu barabara na hata kuvunja kwa bendera ya taifa la Kenya, kisha baadaye kuelekeza lawama zote kwa polisi.
Lakini hii ingine ya kuvunja maduka ya watu na kufunga barabara na kuchoma bendera ya Kenya, alafu hata hawana aibu, wanaenda kuongea kwa runinga na kusema ya kwamba wenye kusababisha hii shida yote ni polisi. Mimi nauliza hivi, wale wakora walikuwa wanavunjavuja expressway jana asubuhi, hakukuwa hata askari moja pale?
Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.